Uwekaji wa vinasaba kwenye mafuta hufanywa ili kutofautisha mafuta yaliyolipiwa kodi na yale yasiyolipiwa kodi, kama vile mafuta yanayokwenda kwenye nchi za nje na yale yanayotumika katika miradi mbalimbali ambayo yamesamehewa kodi. Kwa hiyo ndio maana watu tunaweka vinasaba au chemicals zinawekwa kule kwenye madepo yanapochukuliwa mafuta. Kwa hiyo vinasaba vinawekwa kwenye mafuta yanayotumika ndani ya nchi na yanauzwa katika vituo vya mafuta vyetu tunavyovijua hapa nchini. Lakini yale yanayokwenda nje ya nchi yale huwa hayawekewi vinasaba, kwa hiyo yanakwenda tu hivi hivi. Sasa katika kipindi cha miaka zaidi ya 10, kazi hiyo ya kuweka vinasaba ilikuwa inafanywa na kampuni binafsi. Kwa hiyo Ewura ilikuwa inaingia mkataba na kampuni ambayo ilikuwa inapita katika njia za manunuzi na ikipewa mkataba inafanya kazi. Lakini serikali iliona tofauti kwamba taasisi za serikali ndio zifanye kazi hiyo. Kwa hiyo kuanzia mwezi Aprili mwaka huu 2021 serikali iliamua kwamba kazi hiyo ifanywe na shirika la viwango nchini Tanzania TBS. Kwa hiyo kama mtakumbuka kuanzia mwezi wa 4 TBS ndio amekuwa anafanya kazi hiyo kuweka vinasaba kule kwenye mafuta yanapoingilia. TBS ilianza kuweka vinasaba kwenye mafuta ikianzia na maghala yote hapa Dar es Salaam, lakini baadaye iliendelea katika maghala ya Tanga na Mtwara. Kwa hiyo TBS kwa asilimia zote wanaweka vinasaba kule katika mafuta yanapotokea, yanaanza kwenda sasa kwenye njia zake, kwenda kwenye vituo vinavyouzwa hapa nchini au yanaenda kwenye transit kule kwenye nchi zingine ambayo yenyewe hayawekewi vinasaba. Sasa kwa mujibu wa kanuni, kampuni zenye maghala ya kuwekewa mafuta zinatakiwa kuhakikisha kwamba mafuta yote yanayonunuliwa kwa ajili ya soko la ndani yanawekewa vinasaba. Aidha, mwakilishi wa maghala hayo ya kampuni zinazoweka mafuta huwa anakuwa na mwakilishi wa mfanyabiashara anayenunua mafuta, wanatakiwa kuhakikisha kwamba vinasaba vinawekwa kwa usahihi kwenye gari linalobeba mafuta kupeleka kwenye mauzo ya hapa ndani. Kwa pale kunapowekwa vinasaba anakuwepo mwakilishi wa TBS anaweka vinasaba, anakuwepo kampuni inayonunua mafuta anahakikisha kwamba vinasaba vimewekwa ili aanze kuendelea kwenye utaratibu wake. Sasa baada ya TBS kukabidhi Ewura mashine za kung'amua kama mafuta yaliyowekwa yanafanya kazi huko, kwa sababu TBS kwa anaweka vinasaba, lakini sasa kuna jukumu la Ewura kufanya ukaguzi kuhakikisha kwamba mafuta yanayouzwa ndani ya nchi ni yale yote yaliyolipiwa kodi, na kwamba kishafika kule inaonekana kwamba yamewekwa vinasaba. Kama mafuta yanauzwa ndani ya nchi ambayo hayajawekewa vinasaba, kuna njia ambayo kuweza kung'amua kwamba hayajawekewa vinasaba. Kwa hiyo TBS walitukabidhi mashine za kuweza kufanya ung'amuzi au detection ili kuhakikisha kwamba mafuta yote yanayouzwa ndani ya nchi yote yamelipiwa kodi na yamewekewa vinasaba. Yale ambayo hayajawekewa vinasaba ni yale yanayotakiwa kutoka nje ya nchi tu. Sasa tumeanza kufanya ukaguzi katika maeneo mbalimbali. Kwanza baada ya kukabidhiwa vifaa hivyo, tulianza zoezi katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Tukaenda kuhamisha mashine zile zikahamia katika kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa ya mipakani kule. Lakini pia tulipeleka vifaa hivyo kwenda kanda ya Ziwa, mikoa ya Mwanza na maeneo mengine ya kule, tukiangalia kama kweli wafanyabiashara wanatii sheria na kuhakikisha kwamba hawachepushi mafuta yanayokwenda nje ya nchi wakauza hapa ndani kwa nia ya kukwepa kodi. Sasa zoezi hili sisi tulianza toka Julai 2 la kwenda kukagua sasa katika maeneo niliyoyataja. Mikoa niliyotaja tulifanya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, tulifanya kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya Ziwa, ambapo mpaka kufikia tarehe 9 mwezi huu wa 8 jumla ya vituo 195 vilikuwa vimeshakaguliwa, ambapo kati ya hivyo vituo 26 sawa na asilimia 13.3 vilikutwa na mafuta ambayo hayana kiwango stahiki cha vinasaba kama ilivyoorodheshwa na jedwali hapa ambalo nitawapa kwenu, mtajua vituo gani ambavyo vimefanya biashara hii. Maana yake nini? Maana yake kwamba kati ya vituo 195 tulivyovikagua, vituo 26 vilionekana kwamba vijafuata sheria na vilikuwa vina nia ovu ya kuchepusha mafuta ambayo hayajalipiwa kodi kwa ajili ya kuuza hapa nchini ili iweze kujipatia faida kubwa zaidi. Kwa wao ni wakwepaji kodi. Maana yake ni kwamba wamiliki wa vituo hivyo walichanganya mafuta yao ambayo hayajalipiwa kodi na yale ambayo yalikuwa yamelipiwa kodi ili waweze kuuza kama nilivyosema.
Kwa maana kwamba EWURA sasa imechukua hatua stahiki kwa wafanyabiashara hao, ikiwa ni pamoja na kufunga vituo. Tunapokuta kituo kina kosa hilo, tunafunga kituo. Alafu mfanyabiashara anatakiwa kwanza alipe fine ambayo ya kiuka taratibu za kiudhibiti, lakini pia huwa tunawasiliana na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa ajili ya kuonyesha kwamba ni kiwango gani cha mafuta kilichokutwa ambacho hakijalipiwa kodi. TRA wakishafahamishwa, wao wanafanya assessment ya kodi ijulikane kwamba ni kodi kiasi gani ilikuwa inataka kukwepwa kulipwa, wanawapa walipe. Sasa wakishalipa ndio sisi tunaenda kuwafungulia vituo vyao baada ya kwamba ameshalipa ile fine ya kukiuka hatua za kiudhibiti, lakini pia tukihakikisha kwamba kodi ya serikali imelipwa. Sasa hapa na listi ndefu kidogo, kama nilivyosema vituo 26 ambavyo vilikuwa vina nia ya kukwepa kodi. Naweza nikavitaja hapa, lakini tutawapa hii listi ambayo mtakuwa nayo. Mkoa wa Pwani tulikuta vituo vitatu ambavyo vilikuwa vina nia ya kukwepa kodi. Kituo kimoja cha Total Tanzania Limited, Ukuni Service Station kiko Bagamoyo. Kituo kingine ni cha Assam Oil Company Limited Kisemvule Petrol Station, hiki kinamilikiwa na Bwana Azhad Abdurahim. Kituo kingine cha mkoa wa Pwani ni Southmark Oil ambacho kiko Mkuranga, kinamilikiwa na Bwana Steven Jackson Masam. Kuna kituo kingine kiko Dodoma. Dodoma kituo kimoja katika vituo vilivyokaguliwa Dodoma, kituo kimoja kiko pale Makole, Shabiby Bus Stand. Kituo kinaitwa Kitange Oil Company Limited pale maeneo ya Shabiby Bus Stand, kinamilikiwa na Bwana Omar Salim Shabe kwa pamoja na Bwana Said Makbut Said. Nacho kilionekana katika mkoa wa Dodoma ndio kituo kilichopatikana peke yake. Kituo kingine ni Camel Oil Chamazi Filling Station. Kituo kingine kiko Songwe, hiki cha Chamazi kiko Dar es Salaam. Songwe tumekuta vituo kadhaa, viko vingi kidogo. Songwe kuna kituo cha Camel Oil, Olympic Petroleum Limited, Bwana Ali Adon anamiliki kituo hicho. Petro Africa kinamilikiwa na Bwana Yasin Wasame, hiki kiko Momba Songwe. Kituo kingine cha Total pia, hichi ni Gapco Tunduma Service Station, kipo Tunduma. Kuna kituo kingine cha Camel Oil kiko Mpemba area kule Tunduma. Kuna kituo kingine kinaitwa Shiuya Ihanda Filling Station kinamilikiwa na Bwana William Mwashiuya, kipo Mbozi. Kituo kingine kinaitwa Mnyonge Investment kiko kule Tunduma pia kinamilikiwa na Bwana Daima Jackson Mwashamba. Kituo kingine kiko Songwe pia, Mabena Filling Station kinamilikiwa na Bwana Amos Site Mabena. Kituo kingine kiko Mbeya. Mbeya viko vituo viwili, kimoja kinaitwa Admire Oil Limited Mwakibete Petrol Station kinamilikiwa na Bwana Said Mire Altan. Mbeya kuna kituo cha GBP, GBP Mbeya Service Station. Kingine vituo vingine viko viwili viko Njombe. Njombe kuna Furahisha Francis Msigwa Makambako Petrol Station. Kituo kingine cha Njombe kinamilikiwa na Bwana Ahmed Basale, kinaitwa Ahmed Basale Petrol Station. Alafu Mwanza Oilcom Filling Station kiko Mkuyuni Road Mwanza. Mwanza kuna kituo kingine kwenye Magana cha Total pia, Total New Nyanza Service Station. Lakini pia kuna kituo cha GBP kule kule Mwanza, Mwanza South Service Station cha milikiwa na GBP. Shinyanga tulikuta kituo kimoja kinamilikiwa na Bwana Fred Simon kinaitwa Front Oil Service Station kiko Kahama. Mkoa wa Kagera tulikutana na vituo vitatu. Kituo kimoja kinamilikiwa na Oryx Company Limited ambacho kinaitwa Bukoba Filling Station, kipo Bukoba. Kingine kinaitwa Elfco Canon Filling Station kinakuwa kina cooperate na Olympic Petroleum kipo Kagera. Kituo kingine cha Kagera ni Remigius Patrick Nshange Petrol Station, kinamilikiwa na Bwana Patrick Nshange. Geita tulikuta kituo kimoja ambacho kinamilikiwa na Lake Oil kinaitwa Bomba Mbili Service Station. Alafu Mwanza kituo kingine tena GBP Sengerema Petrol Station.
Alafu kituo kingine kiko Shinyanga, Lake Oil, Matanda Service Station. Kwa hiyo ni listi ya vituo 26 ambavyo tumekuta kwamba vilikuwa vina nia ya kuchepusha mafuta ya transit ambayo ilitakiwa kwenda kwenye nchi za jirani na labda kwenye migodi au biashara nyingine ambazo haitakiwi kulipiwa mafuta kodi zake. Kwa hiyo tumewasilisha majina ya vituo vyote hivi kwa TRA. Baadhi wameshaanza kulipa hizo kodi za TRA, watatakiwa kulipa ili tuweze kuwafungulia vituo. Waliotekeleza tumewalipa faini za kwetu za EWURA ambazo inaonekana wamekiuka masuala ya kiudhibiti, lakini pia watakaomaliza kulipa kodi za TRA assessment itakayotolewa tutaendelea kuwafungulia.